Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Abd Manaf ibn Hashim ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas alladhi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin bashiran wa nadhiran wa huwa nabiyyur rahma al-hashimi al-qurashi al-makki sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi radiyallahu ta'ala anhum alladhina qala fihim sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi faj'alahum ansari waj'alahum ashari wa innahu sayati qaumun yantaqisunahum ay yasubbuna ashabi fa idha sami'tumuhum yasubbuna ashabi faqala sallallahu alayhi wa sallam ala fala tusallu ma'ahum, yani fi masajidihim, ala fala tusallu alayhim, yani ala mautahum au ala janaizihim, ala fala tunakihuhum, yani banatakum, ala fala tankahu ilayhim, yani banatahum, alayhim hallat la'natullah. Wa qala sallallahu alayhi wasallam alayhi salatu wassalam fi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faman sabba ashabi fa'alayhi la'natullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ma'na suratu an-Naba, wa hiya aya min bidayati aya as-sabi'ata ashara ila aya raqmu 20, wa dhalika qawluhu ta'ala inna yawma al-fasli kana miqata yawma yunfakhu fi as-suri fata'tuna afwaja wa futihat as-sama'u fakanat abwaba wa suyirat al-jibalu fakanat saraba. Ndugu zangu Waislamu ambao tumehudhuria katika darsa msikiti wa Mwenye Mkuu hapa Magomeni Mapipa, katikati ya jiji la Dar es Salaam mjini hapa, tupo katika Suratun Naba. Hii ni sura ambayo tulianza wiki moja iliyopita, ni sura ya 78 katika sura 114 zilizomo katika Qur'an. Sura hii ina aya 40 kama tulivyoeleza. Sura hii tuliishia katika aya ya 16. Leo tunaanza na aya ya 17. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratun Naba, madrasa kule wanasema Surat Amma au Juzu Amma. Allah anaieleza kiyama, siku ya kiyama itakuwa namna gani, ili mimi na wewe, mimi shekhe na wewe Muislamu unayemwamini Allah na unawaamini mitume wote kwamba wametumwa na Allah na unamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wanafunzi wake ambao ni masahaba waliosimama naye, wakamzunguka, wakamhami, wakamtetea kwa mali zao na nafsi zao na kutoa vitu vyao vya thamani, na wao wakawa wameyahifadhi yale aliyoyafikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wao wakawafikishia wale Waliokuja kuonana na masahaba ambao ni matabi'i, hatimaye wakaja matabi'i tabi'i, ukiwacha wale mukhadram ambao walimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na walikuwa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakubahatika kumuona Mtume wala kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walimwamini Mtume walipofikiwa na ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia masahaba wake, na wakawa wamesilimu na wakaishi kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ujumbe wa Mtume ulikuwa unawafikia nyakati tofauti tofauti. Hawa tunawaita mukhadram kama ilivyo katika mustalahu alhadith. Mtu anaweza akarejea katika level ya mutawassita ama thanawi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna yawmal fasli, hakika siku ya hukumu, siku ya Kiyama, kana miqata, ni siku ambayo imewekewa muda maalum na siku maalum na wakati maalum na tarehe maalum na mwezi maalum. Anayeyajua yote haya ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayejua. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallama ameitaja tu siku Kiyama itakayosimama ni siku ya Ijumaa. Lakini ni Ijumaa ya mwezi gani? Ya mwaka gani? Ya wiki gani? Anayeyajua hayo, ilmu yote anayo Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khalaqa Allahu Adama alayhi salam yauma aljum'a, Allah alimuumba Mtume Adam siku ya Ijumaa. Lakini ni Ijumaa ya mwezi gani? Allahu a'lam. Na siku ya Ijumaa ndio siku ambayo Allah alimuingiza Mtume Adam peponi na mama Hawa kama mkewe. Na siku ya Ijumaa ndio siku ambayo walitolewa peponi baada ya kuwa wamekula ule mti waliokatazwa kula, wala taqraba hadhihi shajara, msiule mti huu, wakawa wamekula. Na siku ya Ijumaa ndio siku ambayo Mtume Adam alayhi salam alileta toba yeye na mkewe kwa kula ule mti. Na siku ya Ijumaa ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtoa Mtume Adam peponi, na siku ya Ijumaa ndiyo aliwateremsha duniani. Mtume Adam alayhi salam aliteremshiwa katika ardhi ya India ambayo kwa sasa hivi ni Sri Lanka, na kuna mlima pale unaitwa Jabal Baba Adam, lakini hivi sasa ni nchi inayojitegemea Sri Lanka. Na wakati nasoma Madina mwaka 91 mpaka 95 nimesoma na wanafunzi kutoka Sri Lanka, na nilijaribu kuwauliza hili, wakanambia ni kweli mlima huo upo, lakini kwenda juu takriban kama kilomita 20 au 25, ni mlima mrefu. Kwa hiyo wakawa Adam alayhi salam aliteremshwa pale. Mama Hawa alayhi salam yeye aliteremshwa ndani ya ardhi ya Hijaz ambayo kwa sasa hivi inaitwa Almamlakatu Alarabiyatu As-Saudiya, ni ndani ya Saudia ndiko alikoteremshiwa Mama Hawa. Wakati huo ilikuwa inaitwa Hijaz. Aliteremshiwa katika pwani ya eneo la mkoa hivi sasa unajulikana Jidda au Judda au Jadda. Jidda au Judda au Jadda kama wanavyoita wao wenyewe wananchi wa Saudia. Wanasema umeitwa Jadda kwa sababu bibi wa wanadamu wote yupo pale, kwamba sisi yule ni bibi yetu kutoka katika kizazi chake. Na pale Jidda au Judda au Jadda kuna eneo linaitwa Maqbaratu Ummuna Hawa, makaburi ambapo ndipo alipozikwa mama yetu Hawa. Ni makaburi maarufu sana, yanajulikana, na kaburi lake mama Hawa alayhi salam ni refu sana Kuliko makaburi yote pale. Manake unaweza ukasema ni kutoka hapa alipokaa baba yangu Mzee Said mpaka kwenda pale kwa yule ndugu yetu anayesali. Hilo ni kaburi, na sababu ya kaburi lile kuwa refu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema Mwenyezi Mungu amemuumba Mtume Adam alaihi salam urefu wa dhiraa 60 kwenda juu, takriban kama mita 32 au 35. Kwa hiyo alikuwa ni mrefu na mkewe alikuwa ni mrefu, na watu wa peponi watakuwa ni warefu, urefu wa dhiraa 60 kwenda juu. Kwa hiyo hata paa la ghorofa au majumba ya watu wa peponi watakaoingia peponi kwa matendo yao mema yatakuwa ni marefu, kwa sababu ili wapate kusimama kwa uimara. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremsha Mtume Adam na Mama Hawa kuwaleta duniani. Wakapoteana kwa miaka mingi sana, hawakuonana mke na mume. Hatimaye wakaja wakaonana siku ya mfungo tatu, tarehe 9 ilikuwa ni Arafa, katika eneo la Arafa. Fataarafa, wakakumbukana pale. Hivi wanaeleza baadhi ya wanachuoni katika vitabu vya tarikh. Unaweza kurejea Tarikhu Tabari au Tarikhu al-Umam wal Muluk au Al-Bidaya wan Nihaya ya Ibn Kathir rahimahumullah, au Ad-Durr Al-Kamil fi Tarikh ya Ibn al-Athir. Sawa, pia vile vile Imam Qurtubi rahimahullah alipokuwa anaitafsiri aya katika Suratul Baqara, fa idha afadtum min arafati, akawa miongoni mwa maana alizozieleza alikuwa ni hizo. Unaweza ukarejea kule ili kuweza kupata faida, hasa kwa wale ambao ni bado ni wanafunzi wenzangu, ili tuweze kustafidi. Kwa hiyo walipokutana pale Mtume Adam na Mama Hawa, lilikuwa ni jangwa na wale watu ni warefu. Sasa mzee Adam aliona kwa mbali kama kuna kivuli kinatembea cha binadamu kinakuja huku katika eneo la Arafa, na Mama Hawa akaona kivuli kinachokuja ni kirefu, mpaka waliposogeleana, walipokurubiana, fataarafa, mke na mume wakakumbukana. Kwa hiyo walikuja kujuana. Baada ya kutoka pale wakaja Muzdalifa, wakatoka Muzdalifa wakaja Mina, kisha wakaja zao mpaka Maka, wakaanza maisha pale Maka, wakaishi Maka, wakafanya tawafu na ibada ya haji, na tukio la Qabil na Habil kuuana wale watoto tukio lile lilitokea pale katika mji wa Maka kama wanavyoeleza wanachuoni katika vitabu vya tarikhi nilivyovitaja na vingine, lilitokea pale. Hatimaye mzee Adam, kitendo kile cha mmoja kumuua ndugu yake kilimkera sana baba mzazi, akaondoka zake kule kule alikotoka, akarudi akafia Sri Lanka. Kwa hiyo kaburi lake lipo Sri Lanka, lakini alirudi kule kule alikoteremshiwa juu ya ule mlima. Riwaya nyingine ukirejea kwa Abu Jaafar at-Tabari, Tarikhu al-Umam wal Muluk au Al-Bidaya wan Nihaya au Al-Kamil fi Tarikh, wanasema pia vile vile kwamba alirudi, ama unaweza ukarudi katika kitabu kinachoitwa cha Abdul Mun'im Al-Himyari rahimahullah, kimenitoka kitabu kidogo jina ninacho pale nyumbani, kwamba mzee Adam alayhi salam alizikwa pale Maka juu ya mlima unaitwa Jabal Abi Qubais, kwamba kaburi lake liko pale juu, lakini ni riwaya ambayo siyo thabita na wala siyo sahiha. Riwaya ambazo wanachuoni wengi wanaeleza mzee Adam alirudi kule kule alikoteremshiwa. Sasa na siku ya Ijumaa Mtume akasema sallallahu alaihi wasallama, ndiyo kiyama itasimama. Siku ya Ijumaa ndiyo kiyama itasimama, kizaazaa, watu tutakuwa katika mishemishe za kutafuta riziki, maisha, watakaokuwa maofisini, makazini, mashuleni, masokoni, msikitini, sijui watakuwa wapi, mabarabarani, kwenye mwendo kasi, kwenye daladala. Sawa, watu siku ya Ijumaa kiyama inasimama, itakuwa ni kizaazaa kikubwa sana. Tutaona hapa katika Qur'an. Mtume akasema na siku ya kiyama ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ameweka saa maalum ambayo ukiomba dua yako ni mustajabu. Nayo ni nini? Wanachuoni wengi sana, lakini sahabiyun jalil Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu, nikiishia kwenye jina hili wengi hawezi kumjua, lakini ni Abu Huraira, akasema fa ashara an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam yuqalliluha au yukhaffifuha, Mtume aliashiria kwamba muda ambao dua ni mustajabu ni muda ambao unakwenda mwishoni mwishoni. Kwa ndio maana utawakuta salafu salih, watu wema waliopita, masahaba pamoja na matabi na matabi tabi, ilipokuwa ikifika siku ya Ijumaa, basi wao walichokuwa wanakifanya ni nini? Baada ya salatu al-asri Ijumaa, anakaa msikitini kwenye zawia, kwenye kona, au anakaa faragha peke yake, haondoki pale, anaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu mpaka jua linazama, kwa sababu sallallahu alaihi wasallam, hadithun sahiha, anasema la yuwafihi sa'atun la yuwafiquha abdun muslim yusalli wa fi riwaya yad'u illa a'tahu Allahu iyyah. Hiyo siku ya Ijumaa ambayo ni baada ya salatu al-asr, kuna saa Allah ameweka saa moja. Kama Muislamu ataipata ile saa, anamuomba Mwenyezi Mungu shida yake, jambo lake, dhiki yake, matatizo yake, Allah atampa. Na wiki iliyopita niliwasisitiza hapa katika msikiti wa Mwenye Mkuu, niliwaambia mkae jamani, mkae faragha, sawa, mkae faragha, usione watu wanakuangalia umenyanyua mikono, achana nao, zungumza na Allah, sema na Allah, mbembeleze Allah, mdhalilikie Allah, mlalimikie Allah shida zako katika nafsi yako, kiri madhambi yako, taja makosa yako na mwambie ya Rabbi, mimi nina dhambi, mimi nina hivi, lakini naleta toba, nimetubu ya Rabbi, na shida yangu na dhiki yangu na jambo langu, ya Rabbi nauguliwa, ya Rabbi nauguza, ya Rabbi na afya njema, lakini kazi zangu haziendi vizuri, ya Rabbi kuna hili, ya Rabbi kuna mtu kanidhulumu, ya Rabbi kuna mtu kanionea, ya Rabbi kuna mtu, basi kuna watu. Muombe Mwenyezi Mungu mpaka jua linazama. Mtume anasema la yuwafiquha abdul muslim illa a'tahu Allahu iyyah. La yuwafiquha bimaana la yusadifuha, kwamba ikiwa atasadifu ameipata ile saa na ni ndani ya saa moja. Chukua mfano, umeanza kukaa msikitini kuanzia saa 11 na kasorobo, unapiga dua, unapiga dua, unaomba, unaomba, unaomba mpaka 11 na nusu au 11 na robo, umepata kama dakika 30, umepata nusu saa hiyo. Ama unaweza ukaja mpaka 12 kasorobo, tayari Mwenyezi Mungu anaweza akakupa siku hiyo hiyo, akakupa siku ambayo ushasahau, ukaona kuna jambo lako limekaa sawa sawa, mambo yamekaa vizuri, ushasahau. Hii ndio kazi yake Mwenyezi Mungu. Anaweza akakujibu pale pale ama akakujibu kwa njia nyingine. Tunachotakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alishatoa ofa ya kudumu, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Sawa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna yawmal fasli, hakika siku ya hukumu, siku ya Kiyama, kana miqata, imewekewa muda maalum. Qurtubi rahimahullah akasema ay waqtan wa mi'adan lil awwalina wal akhirin, ni muda ambao Allah ameuweka, ndiyo siku ambayo wataonekana viumbe waliotangulia kabla yetu sisi na watakaokuwa mwisho kabisa siku ya Kiyama, siku ya mwisho ya dunia, wote watakusanywa hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna yawmal fasli kana miqata, Qurtubi akasema wasummiya yawmal fasl, imeitwa hii ni yawmul fasl kwa nini? Lianna Allah Ta'ala yafsilu fihi baina khalqihi, kwa sababu ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu atahukumu kati ya waja wake. Hiyo ndio siku ambayo Allah atahukumu kati ya waja wake. Mimi na wewe, mimi ni shekhe wako, unaniona hapa kamera kwenye YouTube nitaonekana, sijui kwenye Instagram, sijui kwa wapi, lakini siku hiyo nitahukumiwa kwa matendo yangu mimi. Ni mabaya niliyafanya mwenyewe kwa raha zangu na jeuri yangu, kumpuuza Allah waliyadhu billah, na kumpuuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa matendo yangu mema Allah atanihukumu, la si atahukumu. Inna yawmal fasli kana miqata. Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna hadithi hapa anaieleza kuhusu hiyo kwamba kana miqata. Hadithi anaisimulia Abu Barza, Abu Barza ambayo jina lake Bira'in thumma Zai, jina lake ni Nadla ibn Ubaid al-Aslami radiyallahu anhu. Mtume anasema la tazulu qadama abdin yawma al-qiyama, hautaondoka mguu wa mtu yoyote siku ya Kiyama, yani pale ulipofufuliwa unakwenda kuhukumiwa mbele ya Allah, hata yusala, mpaka uulizwe maswali yafuatayo. Wewe ni Mwafrika, ni mzungu, ni Mwarabu, ni star, ni mchezaji, ni CEO, sijui ni shekhe, utakuwa wa mkoa, wa wilaya, wa kata, sijui ni imamu, sijui ni mfalme, sijui ni waziri, ni raisi, sijui ni bodyguard, sijui ni askari, ni daktari, ni specialisti, ni mtu wa IT. Hataondoka mpaka aulizwe maswali yafuatayo. Swali la kwanza, an umrihi fima afnahu, ataulizwa umri wako tangu ulipovunja ungo, dada wewe, mama wewe, shosti wewe, kijana wewe wa kiume, tangu ulipobaligh, sharobaro wewe, ulipokuwa ni mtu wa star, kuna viewers, ulifanya vitu vya ajabu ajabu. Un umrihi, ataulizwa umri wake, fima afna, ameutumia katika nini? Swali la kwanza, wallahi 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 tutaulizwa. Swali la pili, wa an amalihi fima faala, ataulizwa matendo yake ameyafanyia nini, matendo mema au mabaya, ataulizwa, ataonyeshwa. Swali la tatu, wa an malihi, swali la tatu ataulizwa kuhusu mali yake. Sasa mali ina A na B. Mmenisikia jamani? Mali yako, majumba yako, biashara zako, kazi zako, akaunti zako, sawa? Ni Muislamu unaulizwa, au makafiri kama kawaida, khalidina fiha. Makafiri moja kwa moja wakitoka pale ni kwenda moja kwa moja, lakini hata kafiri atakwenda kuhukumiwa. Inawezekana alidhulumiwa pamoja na kutokuwa Muislamu, Allah atampa haki yake, hata kama haitomtosha kumpeleka peponi, lakini hata kafiri atapewa haki yake. Aliyekuwa naabudu mbuzi, ng'ombe, sijui alikuwa nini, atapewa haki yake. Baada ya hapo ndio apelekwe motoni. Sasa mali ina A na B, ni swali la tatu. Wa an mali, ataulizwa kuhusu mali yake, fima afna, yani wa an mali, ataulizwa mali yake, a min aina tasabahu, ameichuma kwa mali kwa njia gani? A, mali yake ameichuma kwa njia gani? Halali, haramu? Alikaba, alidhulumu, alidanganya, ataulizwa. Aliwanyang'anya watu, aliandika hati potofu, alinyang'anya ardhi za watu, alikula mirathi ya watu, alikula mafao ya watu, alikula mali za watoto yatima, alikula mali za watu, za wafanyakazi wake, wastafu, ataulizwa. A. B, wa fi ma anfaqahu, hii mali aliyoichuma aliitoa katika njia gani? Wa fima anfaqahu, mali aliyoichuma ameitoa katika njia gani? Je, alijenga majumba ya Mwenyezi Mungu, misikiti? Alichimba visima pale ambapo alipopewa taarifa kuna pahala watu wanahitaji maji, ulichimba kisima? Je, ulijenga madrasa pahala ambapo yanasomwa maneno ya Mwenyezi Mungu, Qur'an, panasomwa Qur'an, wewe ukasikia kuna madrasa iko mbaya, iko vibaya, ukaenda ukajenga, wanafunzi na mwalimu wao wanasoma Qur'an pahala pazuri, umeme unaonekana, feni zipo, mazulia au viti, sawa, sehemu ya washroom, sehemu ya choo, sehemu ya sijui ya kutawadhia. Je, umeitumia katika njia gani? Je, uliangalia misikiti? Uliangalia kheri yoyote?
Wafima anfaqa, uliwaangalia maimamu waliokuwa na dhiki ambao hakuna anayejua thamani yao? Uliwaangalia waadhini maisha yao mabaya? Uliwaangalia wafanya usafi wa msikiti? Uliwaangalia walimu wa Qur'ani? Haya yote utaulizwa siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, hapa nimekumbuka jambo moja. Wallahi, amka alfajiri, unapokwenda alfajiri msikitini saa 11 na robo au 11 na dakika 5 au 11, angalia wazazi wanavyokwenda na watoto wao kwenye vituo vya mabasi kuwapeleka shule, tena kwa umakini. Anakwenda naye mtoto hata kama hajakaa vizuri, anakwenda mwangalia kwa umakini sana, na mtoto anapewa hela ya kutumia, na bado kuna ada mtoto ametoa. Mtoto huyo huyo anarudi saa 1 jioni, uwezo wa kwenda kusoma Qur'ani hana, amechoka. Okay, siku ambazo amekwenda madrasa, ada ya madrasa, sawa. Madrasa ndugu zangu ni neno la Kiarabu, naomba mjitambue, mzinduke. Sawa, naomba mfunguke. Madrasa ni neno la Kiarabu, madrasatun, Kiswahili shule. Sawa, yani imeshaingia ulevi wa ugoro wa mkoloni kwa uadui wa Uislamu kwamba madrasa panasomwa ni watu wa Qurani. Qurani, hata kama unasoma because yesterday, Mwarabu anajua kwamba hiyo ni madrasa, hiyo ni madrasa. Sasa angalia ada mashuleni inafika mpaka milioni 1, shule nyingine mpaka milioni 3. Wazazi wanatoa na watoto wanarudishwa nyumbani, sawa, wanakuja kulipa, sawa, wanakuja kulipa, wazazi wanalipa, lakini sawa, lakini madrasa mtoto buku. Kweli si kweli? Na buku mbili madrasa. Na wallahi Waislamu hamtoi hela za madrasa, hamtoi hela za Qur'an, hamtoi hela za Qur'an, wallahi hamtoi. No. Because mnasema yani akiwa anasoma madrasa ataajiriwa wapi? My friend, wangapi wenye madegree na madiploma wana macertificate A level, form 5, form 6, college, wapo mtaani wanadanga, hawana kazi. Ukiacha walimu ambao tumesoma Qur'an, hawana kazi. Because Waislamu mnaamini mtoto akisema yesterday I was because I want to go to school because I want to see my sijui my nani I want to, yani unamwona mtoto amesoma, sema mtoto hivi sasa anazungumza Kiingereza, ile shule bana wamesoma. Lakini mtoto huyo huyo akiwa anasema ana adhhabu ila albaiti alan uridu an azura walidi au walidati, nataka kumtembelea mzazi wangu wa kiume ama wa kike, hapo hapo bado anaonekana bado hajasoma because anazungumza Kiarabu, si ndio? Ukizungumza Kiarabu unaonekana hujasoma. Na ndio mtazamo wa dunia mpaka ndani ya nchi hii. Watu wenyewe mashehe hawajasoma, mashehe hawajasoma because hawajui kuzungumza Kiingereza, because hawajui kuzungumza Kiingereza, sawa. Kwa mfano hata mimi hapa ninapozungumza ninachanganya changanya na maneno ya Kiingereza, sema Rusaganya amesoma bana, anapiga Kiingereza. Huo ni uzwazwa, watu wa Kigoma wanasema huo ni uzwazwa. Kwa hiyo ndugu zangu, utaulizwa, iangalieni Qur'an. Wallahi waangalieni watu wa Qur'an. Wallahi watu wa Qur'an wanaishi maisha mabaya. Walimu wa Qur'an wanaishi maisha mabaya. Walimu wa Qur'an wanazeeka mapema. Waislamu hamuwajali. Na ikitokea mwalimu wa Qur'an ama imam anapendeza vizuri, anavaa vizuri, na ikatokea imamu ana gari, lazima adadisiwe, kazipata wapi? Kwa mfano unikute mimi leo shekhe hapa, kama hapa mimi nilivyo, unikute ninaendesha gari sawa, Prado mpya, moja kwa moja utasema Rusaganya kaipata wapi? Kanunuliwa. Sawa, sio mwenzetu anatusaliti. Lakini ukinikuta ninakula winga mwanangu kutoka Kariakoo na kula winga napiga Hamza Kanun, Jangwani jangwani nakula, natokea hapa kwa dua, nikitoka hapa naingia uweje sijui nakwenda sema shekhe, tumekutana naye Shekhe Rusaganya yuko bize sana, viatu vimejaa vumbi, yani wanatembea kama watu wema, hakuna uchamungu wa kutembea kwa miguu. Mwanangu wewe unasemaje rafiki yangu eh? Hakuna uchamungu huo, sawa? Hakuna uchamungu huo. Wapendeni maimamu wenu, waheshimuni maimamu wenu. Maimamu wanaishi maisha mabaya, sawa? Imamu anakaa Chamazi, msikiti uko Magomeni, Waislamu hamuoni hata haya, hamuoni haya, sawa? Na mpaka maimamu mashekhe imefikia tumepewa majina, yani anasema ukikutana na huyo shekhe anakupiga mzinga anakuandikia. Anasema mpaka mashekhe siku hizi wanaitwa TRA. Sema huyo shekhe TRA, unaona? Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu, Waislamu wenzangu, mtakapofikiwa na ujumbe huu, tafadhalini waangalieni Qur'an. Jipangeni watu watatu wanne, ebane, mimi na wewe njoo bana, uwezo wetu, mimi ninakujua rafiki yangu wewe, 1 2 3, twende kwenye ile madrasa pale kuna walimu watatu, tuzungumze nao. Mwalimu, nini haya, una vipi? Tuko hivi, tuko hivi, tuko hivi, sawa. Tunaomba ni siri yetu sisi, siri yetu sisi, tunaomba namba zenu za simu. Kila tarehe fulani we utapata kiasi fulani, kiasi ndio uwezo wetu, lakini tunaomba iwe si, endeleeni kufundisha watoto Qur'an, sawa. Wakitokea kina mama watatu wanne watano, na wao wanajiunga. Wametokea vijana wa kiume wangapi wanajiunga, ama ametokea mtu mwenye uwezo wake, sawa. Anatokea mtu mwenye uwezo wake, anaambia imam, usipate tabu, namba yangu ya simu hii hapa, ama kuna wakala atakutumia kiasi fulani kila mwezi, endelea kutuswalisha. Lakini naomba, Waarabu wanasema baini wa bainaka, ni mimi na wewe, kwa sababu akijulikana anapata kiasi fulani, imamu ataanza kufanyiwa mahesabu, hebu tuambie. Na imamu akiwa na kitambi ndio kabisa, na akianza kunukia nukia vizuri, yani shekhe akinukia vizuri mganga, sawa, akinukia vizuri mganga. Lakini sasa je, mitume wote walikuwa na nini? Mitume wote walikuwa wanatoa harufu nzuri, tembea na perfume, wamejipaka al-ud, sawa. Kwa hiyo shekhe anapokuwa anajipaka al-ud, anajipaka perfume, ndivyo inavyotakiwa. Sio sahihi. Kwanza imamu huyo shekhe mwenyewe buku mfukoni hana, na anaingia ananuka kiperapera, yani kipapa, yani kiharufu ya kikwapa kikwapa, haipendezi. Anasema nani huyo kaingia? Imamu huyo. Unajua imamu hajaoga huyo. Huyo imamu ana siku nyingi hajaoga hapa. Hajaoga, sabuni yenyewe anayo jamani. Na kuombeni, sawa? Na kuombeni ndugu zangu, tuangalie hapa nilipofika. Wa fima anfaqahu, mali yake ameitoa katika njia gani? Naomba tufunguke. Na kuombeni, sikulazimisheni, lakini mtakwenda kuyaona siku ya Kiyama. Mtume akasema wa an jismihi, swali lingine la mwisho mwanadamu ataulizwa siku ya Kiyama, wa an jismihi, ataulizwa kuhusu mwili wake, mwili wake fima ablahu, aliutumia katika njia gani? Sio katika jogging, sawa? Sio katika jogging, sijui katika gym, hapana. Maanake siku hizi fashion iliyoingia mjini ni jogging na kwenda katika sijui mazoezi huko, sawa? Hutaulizwa siku ya Kiyama ulifanya gym vipi, lakini utaulizwa mwili wako uliutumia vipi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anasema inna yawmal fasli kana miqata. Sasa imeitwa yaumul fasli kwa sababu ni siku ambayo watu watahukumiwa. Allah anasema yauma yunfakhu fi suri, siku litakapopulizwa baragumu siku ya Kiyama, fatatuna afwaja, mtakuja wanadamu wote, afwaja, zumaran zumaran, umaman umama, mtakuja makundi kwa makundi, mataifa kwa mataifa, siku ya Kiyama, siku ya Kiyama. Qurtubi akasema ay kullu ummatin ma'a imamihim wa qila zumaran wa jamaat, watu kila siku ya Kiyama watakuja kila watu na kiongozi wao, kila mtume atakuwa anaongoza umma, na wengine watakuja makundi kwa makundi siku ya Kiyama. Hiyo ni siku ya Kiyama. Fatatuna afwaja, Allah anasema hiyo siku ya Kiyama, wafutihatis samau, mbingu hizi mnazoziona zitafunguliwa, mbingu zitafunguliwa. Wafutihatis samau, mbingu zitafunguliwa.
Fakanat abwaba, zitakuwa ni milango milango. Yani tutakuwa hapa unatazama unaangalia juu, lakini shughuli tutakayokuwa nayo ni nzito sana. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Hiyo siku hiyo ni nzito sana. Huyaamini haya, subiri ndio utajua. Allah akasema wasuyiratil jibalu, itang'olewa milima hii, mlima Kilimanjaro, mlima Himalaya, sijui mlima Meru, sijui mlima wapi. Fakanat saraba, milima itakuwa kama vile nini? Kama vile mang'ati, itakuwa kama vile mang'ati. Yani chukua mfano barabara ya Morogoro Road, jua linapokuwa limewaka kuanzia saa 5, saa 6, saa 7, simama pale Kichangani hapa msikitini kwa Sheikh Walid hafidhahullahu min kulli sharri wa hasidi wa makruh. Simama pale, tazama jangwani, kama unakwenda pale, pitisha macho kwenda pale Shibamu, utaona mbele, utaona kama kuna nini, kama kuna maji. Ile inaitwa ni sarab kwa lugha ya Kiarabu, sawa. Kwa hiyo milima itaonekana kwa sababu Allah ataing'oa yote yote yote. Hiyo ni siku ya Kiyama. Ndugu zangu, siku ya Kiyama nini kitatokea? Nini kitatokea siku ya Kiyama? Tumsikie ile hadithi niliyoisoma ni hadithi ambayo ipo katika Sunan Tirmidhi fi abwab sifati alqiyama, babu fi alqiyama fi sha'ni alhisab, ni hadithi 2419. Sasa siku ya Kiyama nini kitatokea ndugu zangu? Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akhraja al-Imam Muslim rahimahullah fi kitab sifatu aljanna wa na'imuha babu sifatu yawm alqiyama hadithan an al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhu. Huyu sahaba anaitwa Miqdad, anasema qal sami'tu rasulallah, nimemsikia mtume wa Allah, nimemsikia mtume wa Allah yaqulu, anasema. Na nyie naomba mnisikilize, watakaoniangalia kwenye mitandao wanisikilize vizuri, sawa? Wanisikilize kwenye mitandao, wanisikilize vizuri, maanake kuna wengine wakisikia wao kazi yao ni matusi tu, wametukanwa mitume, sawa? Wametukanwa mitume, itakuja kuwa mimi wala tukana mpaka uwe na GB kama trilioni 1, shauri yako, unazidi kuniongezea hesabu tu, kwa sababu sikufanya chochote, sawa? Yani kuna maneno ambayo watu wakiyasikia anakasirika. Hivi kwa mfano kama wanatajwa wavuta bangi na wewe huvuti bangi ukakasirika, maana yake ni nini? Na wewe mwenyewe ni nani? Mvuta bangi. Unaona? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tudna shamsu yauma alqiyama. Sikilizeni vizuri Waislamu, litasogezwa jua, litateremshwa jua siku ya Kiyama. Minal khalqi, litakuwa karibu na viumbe ambao ni mimi na wewe na majini, litakuwa karibu mimi na wewe. Hatta takuna minhum kamiqdari milin, mpaka jua litakuwa kutoka katika utosi wa mwanadamu, na litakapokuwa jua ni kama maili moja ama kijiti, maili moja ama kijiti. Sasa Mtume aliposema kamiqdari milin, kama ni kiasi cha maili moja, qala, anasema Sulaim ibn Amir rawi anil Miqdad. Huyu Sulaim ambaye si sahaba, ambaye alisikia hadithi kutoka kwa Miqdad, akasema fa wallahi, mi sikumbuki na hapa, ma adri, sikumbuki, ma yani bilmili, alikuwa anamaanisha nini kuhusu hii maili? Amasafata al-ard, alimaanisha kwamba itakuwa kutoka katika jua mpaka litakapokuwa utosi wa mwanadamu ni maili moja. Amil mili alladhi tuktahalu bihi al-ain, ama Mtume alimaanisha kijiti ambacho akina mama hukitumia kwa kupakaa wanja, kwa sababu kile kijiti ambacho akina mama wanakuwa nacho kwenye vitu vyao vile wameweka wanja, kile kwa lugha ya Kiarabu kinaitwa milun na sio mailun, kinaitwa mil. Na Mtume alisema kamikidari milin. Kwa ina maana labda kutoka jua litakapokuwa na utosi utakapokuwa mwanadamu, chukua kwamba ni kiasi hiki hapa. Sasa Mtume akasema fayakunu nnasu ala qadri a'malihim fil araqi, watu watakuwa pale siku ya Kiyama. Usiseme ni watu, ni mimi na wewe na wengineo.
Na waliokufa na sisi ambao bado hatujafa. Watu watakuwa pale kulingana na matendo yao. Sikiliza sasa, Mtume akasema faminhum man yakunu ila ka'baihi, kuna ambao ya socks, kuna wengine jasho litatutoka. Ndugu zangu, angalieni hapa, wanasema jua, wanatuambia kwamba lipo umbali wa kilomita 99 milioni kama wanapatia. Anayejua umbali huo ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiye aliyeumba jua na ndiyo aliyeliweka kule. Kwa hiyo umbali wa uhakika kabisa ni Allah. Tatizo ni kwamba sema bana, wameshasema wanasayansi wamepatia. Wanasayansi wakati mwingine wanapatia na wakati mwingine wanakosea. Maanake wanasayansi wamekaa kama vile wapiga ramli, sawa? Wanasayansi wanakaa kama vile wapiga ramli. Sasa siku nyingine wanakuambia mvua itanyesha na mvua hainyeshi. Siku nyingine wanasema mvua hainyeshi na inanyesha. Anayejua yote hayo ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wako ambao jasho litawatoka. Angalia jasho, joto likifika hapa Dar es Salaam 32, yani Dar es Salaam ni hatari, watu unawakuta wako taaban na pressure zinakuwa ni nyingi. Allah atuhifadhi na awape afya njema wenzetu wenye maradhi haya. Juzi nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja ni Mkuwait. Juzi ilikuwa Ijumaa, Kuwait mpaka saa 7 mchana Ijumaa ilikuwa imefika joto 51. Alinitumia na picha ya ile mashine, 51 joto, na ndio joto tuliopambana nalo wakati wa haji safari hija iliyokwisha hii ya 2023 tarehe 3, nadhani tarehe 3 tarehe 4 tulikuwa pale Uhud Madina kule saa 5:15. Kuna mashine zile zimekaa kama saa, inaonyesha sana joto. Ilikuwa ni joto 51 na pointi 89, inakwenda kwenye 52. Mimi niliwauliza wenzangu, hawa maswahaba hawa kazi ya Mungu na joto hili walifanya vipi? Sisi hapa tuna maji ya kunywa, tuna ice cream, tuna juisi, tukitoka hapa tunaingia kwenye gari ina full AC. Hawa maswahaba walipambana kwa ajili ya Allah joto lote hili. Walikuwaje hawa watu? Ina maana ni watu wema ambao Allah aliwaandaa. Sasa Mtume akasema wa minhum man yakunu ila rukbatai, kuna ambao watamezwa na joto, yani jasho litawatoka, jasho litafika kwenye magoti. Ndugu zangu, jasho litatumeza mpaka kwenye magoti kama umesimama mtoni. Wa minhum man yakunu ila hiqwaihi, kuna wengine jasho lile limemtoka litamfika mpaka kiunoni, mpaka kiunoni. Mtume akasema wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljama, na wapo ambao watamezwa, watadidimizwa na jasho kudidimizwa. Huyu Miqdad ibn al-Aswad ambaye ni sahaba wa Mtume alimuona Mtume anaonyesha, asema wa ashara Rasulullah, akaonesha Mtume biyadihi, ba'u ba'ul mulabasa, kwa kutumia mkono wake, ila fihi, kwamba kuna wengine jasho lile litawatoka mpaka litafika mpaka hapo. Yani mtu amesimama, na hii ni kutokana na madhambi yetu. Hiyo ni siku ya Kiyama. Rawahu Muslim, hadithi fi kitabu sifati aljanna wa naimuha, babu fi sifati yaum alqiyama, hadithi 2864 katika Sahihu Muslim. Ndugu zangu, hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba siku ya Kiyama ni nzito. Wasuyiratil jibalu fakanat saraba, milima itaondolewa itakuwa kama vile mangati. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema namna hii, wakati inashuka hii aya, kuna sahaba anaitwa Muadh Abu Abdurrahman, Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, amesilimu akiwa na umri wa miaka 18, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma kama kwenda kufanya kazi ya dawa na kama mwalimu kwenda kufanya kazi ya dawa, akamtuma Yaman, akamwambia ya Muadh, akampa maelekezo, ukifika kule fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Muadh ibn Jabal amefariki mwaka wa 34 akiwa na hadithi kichwani ambazo alizokuwa nazo kichwani ni hadithi 157 kama alivyoeleza Abu Muhammad ibn Hazmi katika kitabu chake kinachoitwa Asma'u Sahabati Ruwat wa ma likulli wahidin min al-adad, katika rejea katika hicho kitabu. Sasa Muadhi aliposikia kwamba ile siku milima itaondolewa na mbingu zitafunguliwa, akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, Araaita qaula Allahi taala, vipi kuhusu maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yauma yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja, siku litakapopulizwa baragumu mtakuja makundi kwa makundi. Ya Rasulullah, hiyo hali itakuwaje? Msikilizeni vizuri ndugu zangu katika msikiti wa Mwenye Mkuu na wale ambao watakaonifuatilia katika baada ya kupelekewa na Darsa TV. Mtume akamwambia, ya Muadh na Jabal, ewe Muadhi wa mzee, mtoto wa mzee Jabal, laqad sa'alta an amrin adhim, hakika umeuliza swali zito sana, umeuliza jambo zito sana. Thumma arsala ainaihi bakia, kisha Mtume macho yake yakaanza kutoa machozi kwa lile swali kabla hajajibu. Sasa sikiliza, katika hao watu, mimi na wewe tumo, mimi na wewe katika haya madhambi, na hadithi hii tutaieleza tumeitoa wapi, tumo. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, yuhsharu asharatu asnafi min ummati ashtata, yatafufuliwa makundi 10 katika umati wangu, makundi ashtata, tofauti tofauti. Yuhsharu min ummati, yuhsharu asharatu asnafi min ummati ashtata, umati wangu watafufuliwa makundi 10, na umati wake ni sisi. Kad mayyazahum Allahu ta'ala min jamaati almuslimin, haya makundi Mwenyezi Mungu atakuwa ameyatenga mbali na vikundi vya Waislamu watu wa peponi. Haya makundi haya, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, akasema wabuddila suwaruhum, hao watakaofufuliwa hayo makundi 10, nyuso zao zitabadilishwa siku ya Kiyama. Subhanallah. Kundi la kwanza, faminhum ala surati alqirada, siku ya Kiyama wapo watakaofufuliwa na nyuso za nyani. Nyuso za nyani watafufuliwa hivyo siku ya Kiyama. Sasa kwa wale ambao wanaamini asili ya mwanadamu ni nyani, sasa siku hiyo watakuwa manyani. Lakini Muislamu anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hawezi kuamini hilo. Haya, kundi la kwanza. Wa ba'dhum, wengine watakaofufuliwa katika makundi 10, ala surati lkhanazir, wengine watakuwa na nyuso za nguruwe. Mwili ni binadamu lakini uso nguruwe. Kundi la tatu, wa ba'dhum munakkasuna arjulahum a'lahum wa wujuhuhum yushabuna alaiha. Kundi la tatu, wengine watafufuliwa munakkasuna, watakuwa wameinamishwa, wamepigwa msamba. Arjuluhum, miguu yao, a'lahum, itakuwa juu. Msamba huo mwanangu, sio msamba hapa duniani, huo ni msamba. Wa wujuhum, nyuso zao hao, yushabuna alaiha, watakuwa wanatembelea, yani uso ndio itakuwa miguu, miguu iko juu, uso ndio miguu. Hebu fikiria ndugu zangu, unatembea vipi siku hiyo? Je, uso utatoka vidonda hautoki vidonda? Hiyo haimuhusu Allah, lakini kutokana na madhambi. Kundi lingine, wa ba'dhuhum umyun, wengine watafufuliwa ni walemavu wa macho. Yataraddaduna, watakuwa wanatapatapa, wanahangaika, hawajui waende wapi. La ilaha illa Allah, nasalu Allah salama wal afia. Allahumma sallimna minan nar, Allahumma sallimna minan nar, Allahumma sallimna minan nar. Wa ba'dhuhum, kundi lingine katika hayo makundi 10, summun, watafufuliwa ni viziwi, tena bukmun, mabubu, la yaqiluna, hawaelewi kitu. Kwamba kwanza kiziwi alafu bubu. Wa ba'dhuhum, na wengine watakaofufuliwa siku hiyo, yamdhughuna alsinatahum, wengine watafufuliwa siku ya Kiyama wanatafuna ndimi zao. Mtu anatafuna ulimi. Fahiya, hizo ndimi za hao jamaa, mudallatun, zitakuwa zinaning'inia ndimi zao, ala sudurihim, kwenye vifua vyao. Ulimi utakuwa mrefu kama tai na anautafuna. Yasilu lqaihu, utakuwa unatoka usaha katika zile ndimi. Min afwahim, na katika vinywa vyao, luaban, utakuwa unatoka udenda siku ya Kiyama. Yatakadharuhum ahlul jam'i, watanyanyapawa na watu wa siku hiyo ya Kiyama.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ba'dhuhum muqatta'at yataqadharuhum ahlul jami'. Mtume akasema hao watakaokuwa wanatokwa na usaha wenye udenda na ndimi zao ni ndefu, watakuwa yani wanawachafua, yani wanawasababishia kichefuchefu watu wa pale siku ya Kiyama. Wa ba'dhuhum muqatta'atu aydihim wa arjuluhum, wengine watafufuliwa siku ya Kiyama miguu yao imekatwa na mikono yao imekatwa. Wa ba'dhuhum musallabuna ala judhu'in nar ala judhu'in minan nar, wengine watafufuliwa wakiwa wamepachikwa kwenye vipande vya moto. Kuna vipande vya moto watakuwa kama mtu amewekwa kama vile mshikaki, kama vile shawarma. Wa ba'dhuhum ashaddu natnan min aljif, kuna wengine watafufuliwa siku ya Kiyama watakuwa wananuka kwa kuoza kuliko hata mzoga. Wa ba'dhuhum mulabbasuna jalabiba sabigha min alqutran, kuna wengine watafufuliwa siku ya Kiyama wamevishwa nguo kama vile kanzu sabigha ambazo zimewaenea mwili mzima, lakini min alqatran ni nguo ambazo ni za kama vile lami ili ya moto. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema lasiqat bijuludihim, hizi nguo zao zitakuwa zimeganda kwenye ngozi zao, yani nguo ni ya moto na imemganda kwenye mwili. Sasa hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutaja watu watakaofufuliwa hawa madhambi yao ni nini? Sasa Mtume akaanza kumwambia Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, na mimi nakufafanulia hapa aliyoeleza Mtume kumwambia Muadh, na mimi nafikisha hapa amana. Akasema fa amma alladhina ala surati alqirada, wale watakaofufuliwa siku ya Kiyama watakaokuwa na nyuso za nyani, falqattatu minan nas, ni wale waliokuwa wakifitinisha watu, wanagombanisha watu, yani namama, yani anayatoa maneno mtaa wa Uweje anayapeleka mtaa wa Dosi, anayatoa maneno Upanga anayapeleka Ilala, anayatoa maneno Ilala yanakwenda Mbagala Kisewe, maneno hayo yanatoka hapa Dar es Salaam yanakwenda Kigoma, maneno hayo hayo yanatoka msikitini, wamekaa hapa na wengine wako pale, anahamisha. Siku nyingine fitna hiyo hiyo inahamishwa kupitia simu zetu, sawa sawa ni hii simu ya smartphone au kiswaswadu kama wanavyokiita siku hizi, au kitochi. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakifitinisha wenzao, kuna wengine wamefukuzwa kazi. Kuna watu wamefukuzwa kazi na hawakupata mafao yao, na kuna wengine wamesababisha ndoa za watu kuvunjwa. Kuna mwingine amepeleka umbea, mke mpaka anamchukia mume, jambo ambalo si la kweli, ama mume anamchukia mke, ama mtu anapeleka fitna kati ya watoto na baba na mama, kati ya wanandugu, ama mtu anapeleka fitna, anataka kuuza nyumba yake ili apate riziki, anapeleka fitna kwa mnunuzi, anaacha nyumba ile, anakwenda kununua nyumba Mikumi. Sio, mmenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri? Mmenielewa? Tuko pamoja. Qattat, mfitinishaji. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pale Madina Baqi. Kuna makaburi yale ambapo wamezikwa masahaba takriban 3500, 3500 au ni zaidi, na ambapo ndio hivi sasa pale Madina karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wenzetu ambao wanaofariki huwa wanazikwa pale. Na Mtume amesema atakayejaliwa kufia Madina mimi nitamuombea, katika wale watu wa kwanza kuwaombea. Sasa usiombe tu ufie Madina, una matendo mema eh? Sema bwana, bora mimi nifie Madina bwana, nisirudi kabisa. Unayo mema, bora nifie Maka tu, bora ni Maka. Ukifia kule yani afadhali. Abu Jahali kafia wapi? Umayya ibn Khalaf wamepia, si wamefia Maka, imewasaidia nini? Abu Lahab wako wapi? Sawa. Kwa hiyo ni matendo mema, hata ukifia kijijini, umefia kijijini shamba pale ambapo umezikwa na watu wachache, lakini kipimo kikubwa kwa Mwenyezi Mungu ni mambo mawili: matendo yako mema ama matendo yako mabaya. Sasa pale Baqi kuna makaburi. Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib al-Hashimi al-Qurashi radiyallahu anhuma anasema marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqabrain, siku moja Mtume alipita kwenye makaburi mawili pale Baqi. Lile eneo linaitwa Baqi na Gharqad. Gharqad ni nau'un min anwa'i al-ashjar allati kanat tambutu fi tilka al-ard. Gharqad ni aina ya mti ambao ulikuwa inaota pale. Gharqad ni mti unataka kufanana fanana na mchongoma kwa miiba miiba ile gharqad, na sio huu ni mwashoki, hapana, ni gharqad. Sasa Mtume akapita kwenye ile makaburi mawili, yuko na masahaba, akataka kuwafundisha masahaba. Ni mwalimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana teaching method sawa. Akataka kuwafundisha wanafunzi kwa kutumia teaching aid ili awaonyeshe kwamba, akaambia inna hadhani la yu'adhaban, mnaliona haya makaburi mawili hivi sasa wanaadhibiwa, wanapata kisago, lakini wama yu'adhabani fi kabir, hawaadhibiwi kwa sababu eti madhambi yanaonekana kwa watu ni makubwa, hapana. Lakini Mtume akasema bala, kwa nini? Innahuma la kabir, ni madhambi makubwa. Akaambia amma ahaduhuma, huyu mmoja, ili kaburi la kwanza, fakana la yastabri'u min albaul, riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili, fakana la yastatiru min albaul. Riwaya nyingine ya tatu, fakana la yastanzi'u min albaul. Huyu kaburi la kwanza alikuwa hajikingi na cheche za mkojo anapokwenda haja ndogo ama haja kubwa, yani cheche za mkojo anajisaidia tu alafu zinamrukia kwenye miguu. Na hili ni tatizo letu kubwa ndugu zangu. Kabla ya kuwatazama wasio kwa Waislamu, sisi wenyewe Waislamu tuna tatizo la cheche za mkojo katika vyoo vyetu vya misikiti, katika maliwato ya misikiti. Maliwato maanake Mombasa kuna mtaa unaitwa Liwatoni, sawa. Sasa unakwenda kujisaidia, cheche za mkojo zinakugusa katika miguu yako, adhabu unayo, na wallahi utachomwa na msumari wa moto kaburini. Watu wameshakuzika na wameshakufundisha Mungu wako ni nani, mtume wako ni nani, sijui ndugu zako ni nani, kibla yako ni ipi, kitabu chako ni kipi. Utachomwa na msumari wa moto. Msumari wa moto utachomwa nao kila palipogusa tone la mkojo. Huyaamini haya, subiri utakapoingia kaburini, na hutopiga simu. Utapiga simu wapi? Mitandao yote imefungwa. Sawa, mitandao yote imefungwa, wala hutaambiwa kwamba simu unayopiga haipatikani. Mitandao yote imefungwa. Cheche za mkojo. Sasa Muislamu unakwenda chooni unajisaidia kama uko petrol station, unachukua pipe tu chwa, afu unakunguta namna hii, unarudisha. Hapana, Muislamu kuwa makini, kuwa makini hata katika vile vyoo vingine, katika baadhi ya maofisi au kwenye ndege au kwenye treni au baadhi ya mabasi vinakuwa na vyoo vile vya kusimama. Kuwa makini, kuwa makini sana. Cheche za mkojo, akina baba, akina mama, tuwe makini na cheche za mkojo. Wallahi ni kitu kidogo sana. Okay, utaosha na maji, patakuwa tahara, lakini adhabu unayo, lakini nguo nayo. Ndugu zangu, ili swala yako ikubalike lazima utoke chooni salama, tahara. Akaambia huyu anaadhibiwa kwa sababu ya cheche za kosa lake, cheche za mkojo tu, mambo mengine yuko vizuri. Tumeelewana vizuri? Mtume akamwambia wa amma al-akhar, ama hili kaburi lingine hili, fakana yamshi bin namima, huyu kazi yake ilikuwa ni kufitinisha watu, kugombanisha watu. Ndugu zangu, umbea, udaku, unamfukuzisha mwenzio kazi. Watu wangapi wamefukuzwa kazi, wameambiwa vyeti vyao sio stahiki, wamefukuzwa kazi na hawakupewa mafao yao na hawakupewa wewe uliopeleka fitna, wallahi kisago unacho. Hata kama zile thawabu atakazolipwa hazitompeleka peponi, lakini lazima alipwe, kwa sababu wama rabbuka bidhallamin lilabid. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Lakini jamani, tumeelewana sawa? Kwa hiyo fitna, Kufitinisha watu ni dhambi kubwa. Sasa hawa ndio wale ambao watakaofufuliwa na nini? Na nyuso za nyani. Kwa hiyo wambea wote siku ya Kiyama watafufuliwa na nyuso za nyani. Mtume akasema wa amma alladhina ala surati alkhanazir, ama wale watakaofufuliwa watakuwa na nyuso za nguruwe, nyuso zao zitakuwa nguruwe kabisa. Fa ahlu suhti, hawa ni wala rushwa, wala rushwa, wakaba rushwa. Unalazimisha mtu atoe rushwa pahala ambapo ni haki yake. Unajenga mazingira ya rushwa, ni haki yake, dokumenti ni yake, cheti ni chake, sawa. Amekuja kwenye interview, sawa, lakini wewe unakuwa kizingiti. Anatoa rushwa na okay, anahitaji maskini, lakini kihalali alitakiwa apewe haki yake. Na kuna rushwa nyingine za ngono, madirekta maofisini, mawizarani, katika kampuni za watu binafsi. Naomba hilo mlijue, najua mtakasirika, mtashare, mtatukana, naomba mnitukane mpaka mnichambe, lakini mnawaomba mabinti ngono kwa ajili ya ajira, mnapata dhambi, ni laana. Mnawadhalilisha mabinti za watu kwa sababu ya kazi. Midhali ana certificate ama ana degree, ana diploma na amefanya interview, basi apewe kazi, apate riziki yake, aishi kihalali. Lakini unamvua nguo, dera, sawa, suruali, mtoto wa watu wa kike, wallahi ni dhulma kubwa. Wewe ni mbaya kuliko hata nguruwe. Na haya mabosi mnayafanya, naomba hilo mlifahamu. Mnawadhalilisha watoto wa kike. Je, ukijua kwamba wewe mwanao ametoa mzigo kwanza ndio kapata ile ajira, utamind umind it? Una mind na unasema hapa nimeshajua, hapa hapatoshi. Sasa hiyo ni haramu. Sasa kuna rushwa ya ngono ni haramu, sawa. Mwambieni tu kwamba nafasi zimejaa, lakini unambabaisha, unamwambia tukutane pahala fulani, chukua namba yangu hii, umeshafanya interview ndio, chukua namba yangu, tukutane pahala fulani pale posta, kuna sehemu ya ice cream au juice, twende tukanywe. Unafika pale, alafu wewe boss unamwambia agiza chips, sio agiza nini, anakuta ameagiziwa chakula cha 50,000. Naambia usipate tabu hivi na hivi. Sasa unasemaje? Nafasi ipo, ukweli mimi nimekupenda, nataka sijui tufanye hivi, tufanye show, perform, tu perform. Una perform wapi wewe bosi, wewe sheitani, Mungu akulani. Na naomba hilo madirector walijue, mtaani wanajulikana. Ni laana kubwa kumdhalilisha mtoto wa kike kwa sababu ya ajira, ni dhambi kubwa. Kwa hiyo hii ni rushwa. Hawa watafufuliwa na nyuso za nguruwe, wala rushwa. Na Mtume anasema arashi, mtoa rushwa, walmurtashi, na mpokea rushwa, finnari, ni watu wa motoni. But in Africa what are you going to do? Afrika utapataje? Afrika unafanyaje? Haki ni yako na jambo ni lako na documents zipo pale zina uthabiti, lakini lazima utoe rushwa. Sawa. Haya, fa ahlu suhti wal haram, hawa ni wale walikuwa wanakula rushwa, wanapokea rushwa, wanasababisha mazingira ya rushwa. Walmaks, na watu wa kodi, watu wa kodi, walmaks, watu wa kodi. Ukirejea katika kitabu cha Imam Ahmad ibn Uthman Al-Qaimazi Al-Dhahabi rahimahullah, kitabu ambacho kinaitwa Al-Kabair, orodha ya madhambi makubwa yanafika kama 70 sijui 79. Ameorodhesha madhambi makubwa kwa dalili, miongoni mwayo ni kodi. Unampa kodi ambayo mtu si halali yake, si stahiki yake, unamzungusha, unamwambia hii hivi ni hivi, unataka kodi ambayo ni tofauti na kile anachotakiwa kutoa, utafufuliwa na uso wa nguruwe. Si hivyo tu, lakini mtu akiona ameonewa anasema ya Rabbi nimeonewa, ya Rabbi nimedhulumiwa, hubaki salama. Unaweza ukapata maradhi, unatembea barabarani na huku unapiga pipe vuvuzela twi, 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 kwa sababu umemfanyia mtu jambo baya. Jamani, haya hamiamini, lakini yapo.
Haya, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, wa amma almunakkasuna ruusahum, wale watakaofufuliwa nyuso zao zimeinamishwa na vichwa vyao, fa akalatu riba, hawa ni wala riba. Tunakopa kwenye simu, unakopa alafu unakatwa. Na ndio maana siku nyingine mtu akamwambia usinitumie kwenye hii namba, umekosea, astaghfirullah, washanikata hapo. Na kweli kakatwa, sababu ulikopa. Sawa, ulikopa. Kwa hiyo riba ni haramu, riba ni haramu. Hata ikitoka Ulaya, ina viwango vya Ulaya, riba ni haramu. Mtume akasema walumyu, wale watakaofufuliwa siku ya Kiyama ambao watakuwa ni walemavu wa macho ni watu gani? Man yajuru fil hukmi, ni wale ambao walikuwa wanaendesha madaraka atakavyo yeye, atakavyo yeye. Kamata, weka ndani, fanya mchezo, weka kwenye kiroba, tupa baharini. Man yajuru fil hukm. Wasummu lbukm, na wale watakaofufuliwa mabubu ni watu gani? Alladhina yujabuna biamalihim, ni wale ambao walikuwa wanajisikia kwenye kwamba anajiona yeye ndio katika watu wa peponi. Sema huyu amepotea, huyo hata kuswali nyuma yake haifai, huyu msimsikilize huyo, hana maneno ya kuongea huyo, msimsikilize huyo, huyo sijui amepinda huyo, sijui huyo bana sio katika watu wema, huyu bana amepinda, mpaka akimkuta hata mtu anaswalisha anaswali, anaona kwamba yeye ndiyo sahaba. Hawa watafufuliwa ni mabubu. Mtume akasema walladhina yandhughuna alsinatahum, na wale watakaofufuliwa siku ya Kiyama wanatafuna ndimi zao. Ni nani hao? Sikiliza hao. Falulama, ni sisi mashekhe. Umesikia mashekhe? Sisi mashekhe, ulama, wanachuoni, sisi. Unaniona mimi nipo hapa, unashangaa siku ya Kiyama natafuna ulimi mwanangu umening'inia mpaka hapa kama tai. Sema si Rusaganya yule? Bwana anatafuna ulimi. Wakati mimi natafuna ulimi mwanangu, wewe mwenyewe umepigwa tight, umebanwa. Mtume anasema yuhsharu nnasu hufatan uratan, watafufuliwa watu siku ya Kiyama hufatan, watu wote tutakuwa hatuna viatu. Hivi mtoto yote wa Ulaya, China, Japan, Korea, Urusi, Arabuni, Afrika, kuna mtoto anazaliwa na viatu? Basi siku ya Kiyama tutafufuliwa hivyo hufata, tutafufuliwa siku ya Kiyama bila viatu. Urat, tutakuwa uchi wote, uchi, kichele mwanangu, kichele chele kweupe, hamna muda wa kumwangalia. Sasa hivi mbona huyu jamaa hivi? Wewe unashangaa USB ya mwenzio na power bank, unashangaa nini? Watakuwa hivi, naangaliana hivi. Ndugu zangu, wallahi tutayaona haya siku ya Kiyama, wallahi naapa. Haya ni maneno ya Mtume na nitawaeleza hadithi ipo wapi. Hawa watakaofufuliwa wanatafuna ndimi, sisi mashekhe. Walqissas, na wale walikuwa wanatoa visa vya ajabu ajabu. Alladhina yukhalifu qawluhum fi'lahum, ni wale ambao maneno yao yalikuwa yanakwenda kinyume na vitendo vyao, ambao ni sisi mashekhe. Unaniona hapa niko smart shekhe, natoa aya nini, lakini ukiniangalia unanikuta sifai. Mtume akasema walmuqatta'tu aidihim, na wale watakaofufuliwa mikono yao imekatwa, wa arjuluhum, na miguu itakuwa imekatwa. Ndugu zangu, kama mikono imekatwa na miguu imekatwa, ina maana umebakia na nini? Na kiuno. Sasa unafanyaje hapo? Unakuwa kama vile vikatuni vya mjini vile, sawa? Sasa hawa waliokatwa miguu na mikono ni watu gani? Falladhina yu'dhuna aljirana, toba, ni wale waliokuwa wakiwakera majirani zao. Unafungua sabufa, hasa nyumba za kupanga hizi za All Africa Games, nyumba za kupanga hizi Premier League, maanake kila mtu anaishi mle ndani kwa sababu katoa kodi. Nyumba za kupanga. Ukitaka kufanya mazoezi ya subra, panga panga. Na nyumba nyingine za kupanga hazina gypsum, na humo ndani kuna waandishi wa habari wa kujitegemea. Sema shosti, jana kidole machoni hawakulala, uliwaona mbea wewe. Yu'dhuna aljirana, hawa ni Piga ngoma kwa jirani, mnapiga kelele, nyumba za kupanga. Siku nyingine mtu amepata kikoba chake, anajiburudisha, anapiga wimbo tu, walinitaka, watinitaka, watanisema, yani anapiga tu. Mkimwambia amba achama, ni furaha yangu mwenyewe. Nyumba za kupanga, nyumba za kupanga, mitai. Sawa, mitai hasa maeneo yetu haya, Magomeni, Tandale, kwa Mtogole, si wapi huko, Mbagala, Kisewe huko, Chamazi, Chanika, Buza kwa Mparange huko, Kariakoo, Tawa Kongo, sijui wapi huko, huko kote huko. Yuudhuna aljirana, hawa watafufuliwa ambao ni watu gani? Watakaokuwa wamekatwa miguu na mikono, ni wale walikuwa wanawakera jirani. Mtume akasema walmusallabuna ala judhu'i nar, na wale watakaokuwa wamening'inizwa kwenye vipande vya moto ni nani? Fasuatu bin nasi ila sultan, ni wale walikuwa wanapeleka taarifa za watu kwa viongozi. Bane, pale msikitini kuna shekhe fulani anafanya kadha kadha kadha, amezungumza, hebu sikiliza audio yake. Anazungumza, alafu kidogo naambiwa hebu njoo hapa tukuulize, ilikuwaje ukazungumza na my friend? Utafufuliwa wewe umening'inizwa kwenye misumari ya moto. Huyaamini haya, subiri ufe. Utapigwa saluti, utapigwa nini, subiri ufe. Na hata anasema ulale salama. Kaburini kuna kulala salama? Eti kaburini kuna kulala salama? Hata shekhe wakati mwingine unapomfundisha pale yule, unajua siku nyingine sisi mashekhe tunawafunga kamba maiti. Alana, mshaisikia lakini alana, sasa hivi yatika almalakani, watakujia malaika wawili, ni kweli. Alkarimani, malaika wema, ni kweli. Fala yafzuaki, wasikutishe. Shekhe huyo. Wala yarhubaki, wasikubabaishe. Kweli. Fa innahuma, hao malaika, khalqun, ni viumbe, min khalqillah, miongoni mwa viumbe Mwenyezi Mungu, ni sahihi. Fa idha saalaka, kama unasema hawakutishi, eti chukua mfano ndugu zangu, hapa tulipo hapa, aje jamaa kapiga kanzu alafu hana kichwa, aingie humu ndani alafu tumuone anaswali kablia hapa, si wote mtakuwa mnamtazama mimi, mtaniacha? Sawa? Simuona wakati tunaanza darasa, kuna jamaa alikuja hapa, simemwona huyu bwana, kisha piga uji wa muogo, kapiga sijui ni uji wa muogo, sijui ni oxygen. Unajua uji wa muogo siku hizi Dar es Salaam wanaita gongo, alafu kuna sungura, alafu kuna double kick. Vijana wanaharibu maisha yao, ukiwaambia hawaelewi. Alafu kuna dharba, mirungi au aka tissue, kuna viber. Vijana wanaharibu mambo yao. Mtoto wa kiume baadhi yao hivi sasa, walimu wenzangu na kuombeni mashuleni, watoto wa kiume. Mimi ni mwalimu mwaka wa 40 nafika sasa, nimefundisha primary na A level na O level mpaka sasa nipo pale Mkwajuni, na nimefundisha vile vile A level Mombasa Kisauni 97 98. Niwaambie wazazi wenzangu, watoto wa kiume hivi sasa katika mifuko yao wanatembea na mafuta ya Vaseline, wanatembea na perfume, wanatembea na lipstick. Nazungumza mimi ni mwalimu kwa ushahidi. Please, watoto wa kiume wameharibika. Watoto wa kiume wamekuwa nyanga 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 kama ndizi iliyosafirishwa kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam ndani ya roli, inafika laini, ukiinusa inatoa harufu ya pombe, ndizi hiyo. Na kule kwetu Kigoma tunaita mtobe. Mtoto wa kiume wameoza. Yaani mtoto wa kiume hivi sasa aangaliwe sana na watoto wa kike. Mtoto wa kiume wameoza. Mtoto wa kiume wamekuwa mapapai, wanaliwa. Mtoto wa kiume wengi wanaliwa. Na vipo vyuo hapa vya watu waovu na shule wanawafundisha watoto upapai. Hii naomba nikwambieni ukweli.
Wale wenyewe wataalamu wanaopata budget from kwa mapapai, maanake kuna maprofesa wa papai, kwa sababu wale wa Ulaya walishapigwa, wameliwa sana Ulaya. Sasa mpaka wameparalyze huku nyuma. Yaani nikizungumza Sheikh Rusaganya, punguza maneno makali. Kwani makali nimekugusa wewe? Namzungumza papai, kwani wewe papai? Sawa. Sheikh anatumia maneno makali sana. Makali sana. Kuna kiongozi mmoja wa nchi mmoja duniani, katika superstar duniani, amewahi kuzungumza mbele ya vyombo vya habari kwamba mwanamume kuliwa nyuma ni haki yake. Si mnamjua? Ulaya. Sasa kama unahamasisha kuliwa, je, wewe mwenyewe unaliwa? Analiwa. Kwa hiyo muogo. Anapigwa muogo. Mambo yanachekesha, lakini ukweli. Naomba mimi najua watatukana, naomba mtukane mpaka na ibilisi asaidie kutukana. Lakini hapana, lazima tuwe na taifa la watu wenye adabu. Lazima tuseme hali ni mbaya. Nazungumza mimi mwalimu, najua bado kuna mitomboi saa 9 usiku, saa 8 usiku. Magomeni ina siri kubwa sana. Na ndio maana mitume wote waliishi mjini ili wapate kuona. Na mimi nakaa mjini, sikai kijijini, mimi nakaa mjini. Ndio principal wa mitume wote. Mitume wote wamezaliwa mjini na wamekulia mjini, wakapewa utume mjini, wakaanza mjini. Na mimi naanza hapa hapa. Jamani, mjini kumeoza, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Tunafanya nini wazazi? Wazazi tunafanya nini? Hali inatisha. Kuna maeneo hapa Dar es Salaam yapo watoto wa kiume wanakuza makalio. Watoto wa kiume wananyolewa nywele sehemu za siri kwenye YouTube kule na mademu. Demu ananyolewa na dume kwenye YouTube. Mpaka mtoto wa kiume ananyolewa huku nyuma Instagram. Ananyolewa sehemu za Instagram. Hatari. Ni hatari. Najua hamtoyapenda na naomba msiyapende. Ondokeni wote, bwana nasema ondokeni wote, nitabaki na majini hapa ndani. Kuna majini hapo hapo. Na wallahi wapo majini humu ndani. Lakini ukweli tuseme hali inatisha. Mbaya mno. Mbaya mno. Mbaya mno. Kuna style imeingia hivi sasa Dar es Salaam. Watoto wa kike wananyoa nywele, wanakuwa na upara kama uwangu. Hivi mnajua ishara ya kunyoa upara mtoto wa kike ni nini? Kawaida anayenyoa upara anasagwa, mtoto wa kike. Na wasagaji wapo. Na mtoto wa kike akishasagwa hata olewe na milionea haoni raha mpaka apigwe super glue kule chini, asuguliwe vibaya sana, anaoenjoy mwanamke mwenzie. Hii hali ipo, hali ni mbaya. Naomba mnielewe. Sheikh Rusaganya anatumia maneno makali. Sasa nitumie vipi? Nitumie maneno ya chocolate? Acheni maneno mnafanya, acheni. Yaani nizungumze nayo kama napiga taarabu. Sipi taarabu. Hapana, tunahitaji taifa. Umma unaoza, na sisi mashekhe tutaulizwa siku ya Kiyama. Lazima. Na kwa nini nazungumza namna hii? Because that is my profession. I have a first degree. Unaona? Unaona? I have a first degree katika hili. Kwa sababu gani? Nazungumza kitu ambacho mna ushahidi nacho. Unaona? Wakati tunachukua kozi ya dawa pale Saudia, tulifundishwa kwamba mtu wa dawa lazima sometime ujenge mazingira ya kuhakikisha unakwenda ama unaona katika hali ambayo mwenyewe unaijua. Lakini hali ni mbaya, Waislamu wenzangu. Tunafanya nini? Tuokoe umma. Watoto wa kiume, akina mama wananisikia huko, waache wamezidi wenyewe, watajijua shauri yao. Hapana, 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 hapana. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Tumalize darsa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasema, Walladhina ashaddu natnan, na wale ambao watakaokuwa wananuka, min aljif, kuliko mzoga. Alladhina yatamattauna bishahawati walladhat, hawa ni wale ambao walikuwa wanaendekeza matamanio ya mwili. Anakuza makalio, mtoto wa kiume anatoga pua. Hivi mtoto wa kiume hata kama ni star anatoga pua, huyo ni nani? Dem. Chakula hicho tena, bwabwa la kisamvu. Mtoto wa kiume anatoga pua. Mtoto wa kiume amekwenda saluni. Kuna saluni hivi sasa wanachongwa meno ili mtoto wa kiume awe na mwanya. My friend, wewe unachongwa uwe na mwanya mtoto wa kiume. What is the next? Next ni kupigwa msumari. Uma unaoza. I don't have any words kutumia hapa zaidi ya haya. Hali inatisha. Hali inatisha. Hali inatisha. Mtoto wa kiume amevaa ushanga. Mtoto wa kiume anatoga sikio. Unatoga sikio. Mamako mdogo katoga sikio. Shemeji yako katoga sikio. Nani shemeji hapo? Shemeji demu. Hii ni mbaya sana, mbaya mno. Ni mbaya mno. Mtoto wa kiume wa Kiislamu, na kuombeni, acheni. Rudini katika la ilaha illallah. Ombeni msamaha, Allah atawasamehe. Sio mimi wala wewe. Rudi kwa Allah. Allah atakusamehe. Ya Rabbi, nilifanya hili, nisamehe, sirudii tena. La mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wayamnauna haqqa Allahi min amwalihim. Hawa vile vile ambao watakaokuwa wananuka ni wale walikuwa wanazuia haki ya Mwenyezi Mungu katika mali zao. Hawa ni wale ambao walitakiwa kutoa zaka, wamefikia viwango vya kutoa zaka, hawakwenda kwa shekhe awafanyie mahesabu, hatimaye anapigwa. Mtu anafanya mahesabu, mtu anafanya biashara. Kwa mfano, mtu anafanya mahesabu, ana mtaji wa milioni 3, fanya hesabu, mwambie shekhe, nisaidie kufanya mahesabu, mimi mtaji wangu milioni 3, hapa ninatoa zaka kiasi gani? Shekhe, mimi mtaji wangu milioni 200, milioni 300. Lakini mtu anasema ukienda kwa shehe ukimuuliza ataanza kukuomba kwanza. Haya, bakia nazo. Sasa hawa watafufuliwa ambao walikuwa wanazuia haki ya Mwenyezi Mungu, watafufuliwa wananuka kama mizoga. Walladhina yalbasuna aljalabib, na wale ambao watakaofufuliwa siku ya Kiyama wamevishwa kanzu za gundi ya moto. Fa ahlul kibri, ni wale wenye kiburi. Walfakhri walkhuyala, ni wale ambao walikuwa wanajisikia, yani anajisikia kwamba yeye ndiyo yeye. Kwa hiyo ndugu zangu, hadithi hii unaipata wapi? Rawahu nani? Maanake mtu anaweza akasema hii hadithi haijathibiti. Hadithi hii rawahu al-Bukhari katika kitabu Sala, kitabu namba 8, babu kaifa furidat as-salawatu fil Isra, ni hadithi ya 349, ni kwa Anas ibn Malik. Tena ziada katika Durrul Manthur ya Imam Suyuti rahimahullah. Pia vile vile rawahu Muslim, hadithi hii iliyoorodhesha watu watakaofufuliwa siku ya Kiyama, rawahu Muslim katika kitabu al-Iman, kitabu namba 1, ni mlango namba 74, babu al-Isra bi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa fardhu salawat an Anas ibn Malik, hadithi ya 263. Kwa hiyo ni hadithun sahih, rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate radhi zake siku hiyo, kwa sababu sisi tutakuwa hatuna namna isipokuwa ni yale tu ambayo tutakayokuwa tumeyafanya tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atupe afya njema, atufutie madhambi yetu, atunyoshe mambo yetu. Kuna wagonjwa walioko mahospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa waliopo majumbani, Allah awape afya njema. Kuna wale ambao ya Rabbi wana dhiki zao, wana shida zao, Allah unawajua, wakidhie haja zao. Allah, kuna wale ambao wana shida zao, wengine hawana kazi, wengine kazi zao zimekuwa ngumu, Allah wape fungulie kazi zao ya Rabbul Alamin. Allah, tunakuomba tupe amani katika nchi yetu, tupe utulivu katika nchi yetu. Allah, tuteremshie baraka katika nchi yetu. Allah, tuondolee dhiki katika nchi yetu ya Rabbul Alamin. Kuna Waislamu wanamume na wanawake wananyoosha mikono yao katika sadaqat na khairat.
Allah tunakuomba, tunakuomba Allah, tunakuomba Allah, tunakuomba Allah, wafungulie biashara zao, wanyoshee kazi zao, na uwape umri mrefu hawa watu wanaotoa sadaka waendelee kufanya khairati ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, wape afya njema ya Rabbal Alamin, na uwajalie vijana ambao hawajaoa wapate wake wema, na wale mabinti ambao ya Rabbi hawajaolewa wapate waume wema, na wale wanaotaka kuongeza waongeze kama watakuwa ni waadilifu, na wale ambao wanataka kuongezwa na wao waongezwe kama watamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.